Baada ya wasilisho la Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania hapa ukumbi wa Bunge, hapa nje tumepata bahati ya kumpata Katibu Mkuu wa TEC Father Charles Kitima. Hebu tueleze kidogo, wasilisho lenu lilikuwa refu kidogo, labda kipi kifupi ambacho Watanzania tubaki nacho?
Kwanza kabisa tumeshukuru kukaribishwa tulipoomba tukakubaliwa, na vile vile serikali ilikaribisha, amini bunge lilikaribisha kutoa maoni. Kwa kifupi, maaskofu wanapenda kuona hoja za watu juu ya kuwa na tume huru ya uchaguzi hizo hoja zinafanyiwa kazi, na tumeona watu wengi hawajaridhika. Kwa hiyo ndio maana tukaja na andiko refu kidogo ambalo linagusa tume tu, hatukugusa ile miswada mingine, tumegusa mswada wa tume zaidi, kwa sababu tume huru ni lazima kweli iwe ya wananchi na isiwe ya wale ambao wao wenyewe wanataka kuitumia kwa kuwa madiwani, wabunge na kadhalika. Lakini tumeleta uzoefu wa nchi za wenzetu. Nchi za wenzetu nyingi zimeweza kurekebisha tume za uchaguzi zikawa huru, na hivi una uhakika kabisa katika ngazi za viongozi wa chini, madiwani na wabunge, kwa kweli kule kwa wenzetu matatizo ni karibu yameshaisha. Huko juu kwenye urais ndio bado changamoto zipo na unazikuta hata Marekani hata wapi, lakini huku chini kutokana na tume kuwa huru, wafanyakazi huru wa tume. South Africa tulipoenda ina wafanyakazi karibu 1000, Kenya ina wafanyakazi karibu 900, Tanzania tuna uwezo kuajiri pia watume. Kwa hiyo sio wale wale waliotumwa sababu ni viongozi wazuri, wamepewa majukumu ya kiserikali, lakini tumeona huko tumeanza kutetereka. Ni afadhali wafanyakazi wa serikali waache kudhibiti, kuratibu uchaguzi. Uchaguzi uratibiwe na stafu na tume, ambavyo kama tulivyoonyesha kwenye mswada pia kutakuwa na usaili, watu watakuwa naomba, wanachaguliwa, na haya yote yakifanyika kwa wananchi kutawala zoezi zima la kuiweka tume, italeta kuaminika kwa tume. Kuaminika kwa tume ni kuaminika kwa matokeo ya uchaguzi, na hakuna kitu kizuri kinachoweza kufanya wananchi wakafurahi kama tume inayoaminika ndani ya nchi na nje ya nchi. Tunaomba credibility ya tume ya uchaguzi kama ilivyokuwa tangu mwaka 62 mpaka 2015 irejeshwe. 2019 na 2020 Watanzania tulifanya makosa mabaya sana ambayo tukiendekeza yataharibu hili taifa.